Hali imesalia tete katika eneo la Marti na Lolmolog, kaunti ya Samburu, ambako watu wanne wameuawa kwenye uvamizi wa punde zaidi. Mauaji haya na wizi wa mifugo wasiopungua 200 ukisababisha wakazi wa Marti kuandamana. Hali hii pia ikishuhudia mamia ya wakazi sasa wakihamia kutafuta maeneo salama kama vile Boniface Barasa anavyoarifu.
Ni safari ya saa 2 kutoka mjini Maralal hadi Marti, Samburu Kaskazini. Tunapowasili hapa tunakutana na wakaazi wakishiriki maandamano. Maandamano ya kulalamikia uvamizi wa punde wa majahili uliopelekea kuuawa kwa watoto wawili na kuibwa kwa mifugo 200.
Hata saa hii mimi naongea, Pokot ameua mzee yangu, na sisi tunalia maneno hiyo watoto. Si serikali anakuja kusema ficheni funduki, ficheni funduki, na Pokot anakuja kuua watoto wetu.
Mmoja ya hiyo watoto ni mtoto wa dada yangu, kwa hivyo ni mtoto ambaye ananiita mjomba. Mimi kwa siku ya leo mimi nalia, roho yangu nalia, akili yangu nalia, na nafsi yangu yote inalia.
Imagine wanapiga simu, wameua hiyo watoto, wamechukua hizo ng'ombe, bado wanapiga simu wakiambia vijana hapa, "We are coming for more, for more and more animals." Pokot are carrying out their own parallel operation.
Tunafululiza hadi Manyata ya Karidhikira na tunapowasili hapa tunakutana na taswira hii inayoashiria unyama waliopitia wawili hao kabla kuuawa. Hali hiyo ikiwashinikiza mamia kutoroka makwao kwa hofu ya kuvamiwa.
Wezi ya mifugo walivamia hii manyata, wakaua watoto, wakaiba ng'ombe 200. Watu 700 ambao walikuwa wanaishi kwa hii manyata walihama, wakatorokea sehemu nyingine ambayo wanaweza kuwa na wakihofia maisha yao.
Mita chache kutoka hapa tunaelekezwa walikohamia wakazi hao, na hapa tunakutana na Namoru Napei, mama ya watoto hao.
Pokot akakuta hapo. Hiyo kijana yangu ni moja, yangu moja na mtoto wa dadangu moja. Aulewa basi hawa hapo. Na nyinyi serikali mnasema tu sisi tunafanya kazi.
Hayo yakijiri, wafugaji wawili wameuawa katika tukio jingine la uvamizi eneo la Lolmolog, Samburu Magharibi.
Watu wawili tena ambao wameuliwa upande ya Lolmolog na Pokot, mzee na kijana. Sasa sijui kama nini kitu gani inaendelea hapa.
Mauaji ya hapa ya Marti na Lolmolog yanawaacha wenyeji na makovu, ishara tosha pana kibarua cha ziada kufanikishwa na vyombo vya madola ili kuweza kuimarisha usalama maeneo haya hatari. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kata ya Marti, Samburu Kaskazini.